Bado tunaendelea na masomo yale yale ya nini maana ya haki, lakini pia leo nitataka niongelee jambo dogo tu kwamba kuwa mwenye haki au kusemekana wewe ni mwenye haki hakukupi haki ya wewe kumuona Mungu au kupata vile ambavyo Mungu anataka upate. Kitakachokupa haki ya kupata vitu ambavyo Mungu anataka upate ni kufanya vile ambavyo Mungu anataka ufanye, wala sio wewe kuitwa mwenye haki, wala sio wewe kuitwa mtumishi, wala sio wewe kusema nimeokoka, kwa sababu kuokoka ni kuokoka bila kujali watu watasema kwamba wewe ni mlevi, lakini kama umeokoka umeokoka.
Oh, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe, sihitaji vitu vyako. Oh, nakuhitaji wewe,
Watu wakisema wewe Freemason, kama umeokoka umeokoka, kwa sababu haki inakufuata nyuma.
nakuhitaji wewe,
Kitu kinachoitwa haki sio kitu ambacho unatakiwa upiganie.
nakuhitaji wewe,
Haki yako wewe ni kufanya kitu unachotakiwa kufanya.
sihitaji vitu vyako.
Yale mambo yatakayotakiwa kutokea baada ya wewe kufanya kitu ni mambo ambayo yatatokea kwa sababu umefanya kitu.
Oh, nakuhitaji, oh, nakuhitaji
Hayatatokea kwa sababu wewe unasema umefanya. Yatatokea kwa sababu umefanya.
nakuhitaji,
Haki ni kitu ambacho kinamfuata mtu atake au asitake, kwa sababu amefanya kitu fulani, lazima apate kitu fulani.
sihitaji vitu vyako.
Iko hivi ndugu, iko hivi.
Nakuhitaji wewe,
Tunapoongelea haki, naomba unielewe vizuri. Napoongea haki, naomba unielewe vizuri. Yaani mfano wake ni huu: kama umenyosha barabara ya kuelekea Dar es Salaam, ili mradi tu unapita barabara ya kuelekea Dar es Salaam, uwe unataka au hutaki, Dar es Salaam utakuta umefika, kwa sababu wewe ulichotimiza ni kupita kwenye ile njia. Lakini swala la kufika Dar, hata useme mimi sitaki kufika Dar, lakini mradi umepanda gari la kwenda Dar, Dar utafika.
Wape magari,
Ndivyo ilivyo haki, yani yenyewe, kwa sababu unakunywa tu pombe, hata kama hutaki kulewa utalewa,
wengine wanataka uwape nyumba, lakini mimi nakuhitaji wewe,
kwa sababu unazini sana. Ni kweli ukimwi hutaki, lakini utapata. Kwa sababu ni mvivu sana, haki itakufata.
sihitaji vitu vyako, hata nisipopata gari kama lile,
Umezembea sana, utajikuta ni maskini sana. Ndio haki inayoongelea. Lakini sasa kuna kipengele kingine cha haki, ujue ni haki ipi itakayokupa nafasi ya wewe kumuona Mungu, kwa sababu tunapoongelea haki baba, haki ni kitu kingine.
hata nisipopata nyumba kama lile, shida yangu siyo vitu hivyo, mimi nakuhitaji
Haki ni kufanya vile ulivyoagizwa. Yaani haki sio, ngoja nikosoe kidogo hapo. Haki sio kufanya venye umesikia wameagiza. Haki ni kufanya vile inavyotakiwa kutokana na yule aliyekuagiza anavyotaka iwe, wala sio kufanya tu kwa sababu mimi nikasikia ukasema niwe na mwaga maji barabarani, kwa hiyo huyo akapita nikamwagia. Hiyo sio haki. Haki ni kufanya lengo la aliyekuagiza. Hapo hapo hapana pa vifungu kwamba kifungu Yohana 7 inasema, kwa hiyo inasema kwamba sijui nini, aina hiyo yenyewe inavyosema upate wokovu kamili. Kwa hiyo nitaongelea haki ya Mafarisayo. Naomba uelewe ndugu, lazima ujue kwa nini Yesu aliwakabili sana Mafarisayo. Kwa nini Yesu alinyoka na Mafarisayo? Mafarisayo
Nimegundua kuwa nikitaka sana vitu vyangu,
sio kwamba walikuwa wachafu, walikuwa watakatifu.
nipate nisipate, bado moyo unahangaika.
Hebu nisikie, Mafarisayo ambao walikuwa wanalipa zaka na bizari na mchicha na mafungu ya kumi, walikuwa wema kuliko Yuda mwenye alikuwa pembeni ya Yesu anamwibia na Yesu anajua.
Sasa nimeona nibadili uelekeo, nikutake wewe tu.
Mafarisayo walikuwa wema kuliko hata wakina Petro. Mafarisayo walikuwa wema kuliko unavyofikiria.
Nimejaribu kuona walionavyo,
Lakini Yesu hakuwa anawakemea hao, alinyoka na Mafarisayo.
vyote vinavyotamanika,
Sasa ndaongea kwa nini alinyoka na Mafarisayo. Alinyoka na Mafarisayo kwa sababu kwanza, Mafarisayo ndo wali, yani Mafarisayo au makuhani wale ndio walikuwa na ruhusa ya kutoa dhabihu ikapokelewa kwa Mungu.
bado mioyo yao inahangaika. Mimi nimeshtukia dhiki,
Na Yesu alikuja ili kutimiza kufa.
hata vingi nilivyo navyo sikukuona.
Alitaka afe ili aokoe wanadamu. Ilikuwa kuna njia ya kuokoa wanadamu zaidi ya kufa.
Ni wewe mwenyewe ulinipa
Na ile sadaka ili ikubaliwe na Mungu lazima itolewe na makuhani.
ulipoona na kukaribia tu Bwana,
Hivyo lazima ujue Lengo lake la kuteseka na kuamua kukabiliana na Mafarisayo ambayo walikuwa na haki, na naporudia, lengo lake ni ili asulubiwe.
Uliamua uachilie na nilivyo navyo kwa sasa hitaji langu
Aliwachokoza. Yaani Nikodemo anaenda kumuuliza tu vizuri kwamba nifanye nini, sijui nini.
limebaki
Anasema wewe umesoma bado, wewe na elimu yako yote, mwalimu wa Israeli huyajui haya?
vitu niongeze, upunguze ni juu yako.
Wewe yani alikuwa hana jema kwa Mafarisayo, alikuwa hana jema Yesu.
Mimi kwa sasa nakutaka ni wewe mwenyewe.
Nini? Lengo lake lilikuwa ni kusulubiwa. Sasa nataka nikwambie kwamba wale walikuwa na haki ni hivi. Anasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa Mungu. Kwa nini? Haki ya Mafarisayo iko wapi? Ona, Mafarisayo alienda kuomba, anasema kwamba mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika kila mapato yangu, wala sio mzinzi kama huyu.
Kwani hata nilivyo navyo mimi sikukuomba,
Alikuwa mtakatifu, lakini Yesu anasema lazima haki yetu imzidi huyo.
na vingi vilikuomba enzi za utoto na uchanga wangu,
Ehe, ona wale Mafarisayo ambao wanazunguka katika ardhi na nchi kavu, sio wapate watu wengi.
sasa nakutaka wewe,
Unajua kuonesha wewe umeokoka sio kwamba eti kwa kuwa na watu wachache.
hata kama nisipokuwa navyo nitadharaulika,
Swala ni hili, Mafarisayo walikuwa hivyo, walizunguka nchi kavu na baharini watafute mtu
hata kama nisipokuwa navyo nitabaki mpweke.
huyu mmoja. Swala linapokuja kwamba walichokuwa wanakifanya sio sawa, huyo mmoja walikuwa wanamfanya aweje?
Yangu sasa ni wewe, shida yangu sasa ni wewe,
Napoongea kwa swala la Mafarisayo, Mafarisayo walikuwa na haki. Sisi tumezunguka nchi kavu, kuna wengine mnahubiri nchi kavu.
uniongeze vingine, usiongeze visa,
Sasa wenyewe walikuwa wanatafuta hadi baharini kwenye watu wanavua.
hata upunguze ama kuondoa maisha yangu ni sawa.
Sio watafute watu wengi wajaze kanisa, wamtafute mmoja.
Shida yangu sasa ni wewe,
Lakini kwa sababu walikuwa waelewa wanachokifanya, yule mtu anageuka anakuwa wa shetani mara mbili yake, sio mzinzi.
shida yangu sasa ni wewe.
Ndani yake kile kitu chenye Mungu amelenga kitoke kilikuwa kitoke. Kwa hiyo napoongelea haki, kuna haki inaweza kuingiza kwa Mungu na kuna haki yenyewe unaweza ukajihesabia. Haki itakayo kuingiza kwa Mungu lazima ujione huna haki. Haki itakayokufanya Mungu aone wewe kuna sababu ya kukuchukua wewe uwe mali yake ni haki ya kuona wewe ustahili.
Sihitaji vitu vyako Baba,
Nakwambia Mungu achukui watu wanaostahili, anachukua wasiostahili ili wastahili, lakini japokuwa wao wanajiona hawastahili.
Mungu wa Danieli, Mungu wa Paulo,
Moja kwanza kupotea, ukianza kujiona unastahili, ndugu, ninavyokuambia naongea hivi, ukianza kujiona unastahili ujue umeanza kuchochora, kwa sababu haki
Nakutaka Mungu uliyetembea na magwiji walioweka rekodi na historia na heshima ya Biblia, na kutaka wewe.
haijistahilishi, haijihesabii haki. Haki kawaida yenyewe inasema hivi, hii ni ndoo, itabaki kwa ndoo.
Najua wengi wao hawakupata matakataka ya ulimwengu huu, lakini waliitikisa dunia, walifanya Biblia kiwe kitabu chenye uzito, chenye kilo.
Haki inasema hii ni nyeusi, itabaki kwa nyeusi. Wala kuonekana kwamba hii ndoo ni nyeusi sio lazima uipigie debe, yenyewe ni nyeusi hata ukinyamaza.
Vinakuja vitabu hivi na vile, zinakuja katiba hizi na zile, zinatungwa sheria hizi na zile.
Na wokovu ndivyo ulivyo. Wokovu sio kitu cha kuwalazimisha watu.
Biblia bado ni kitabu chenye kilo kuliko vitabu vingine vyote.
Nimeokoka mimi, yaani mimi ndo kila kitu, yaani mimi ndo nimepiga mbio, yaani mimi ndo nahubiri injili ya kweli.
Nakutaka wewe, takataka ya ulimwengu huu.
Sio hivyo.
Nitafanya kazi za mikono, lakini kwenye maombi yangu kuombea
Wokovu ni kitu ambacho wewe utafanya tu vile ambavyo wokovu unataka ufanye. Wokovu ni kitu ambacho wewe utakuwa unazingatia tu yale ambayo wokovu unataka uzingatie, lakini swala la watu watakusemeje, nini kitatokea, hilo haliko mkononi mwako wala haliko mkononi mwa watu. Ni swala ambalo liko mikononi mwa unachokifanya. Unachokifanya ndicho kitakuja kuumbua wewe ni mtu wa aina gani na ulitakiwa kupata nini. Kwa hiyo naomba watumishi, usione wewe uko sawa. Mimi nachokwambia tu, tuliza moyo, tuliza moyo. Tuliza moyo, kwa sababu najua kuna wakati haki yako itakulipa, haki yako itakufuata. Mungu anaweza kuonea huruma, lakini haki ya Mungu haiwezi kukuonea huruma. Haki ya Mungu inamlipa mtu sawa na bei yake. Haki ya Mungu inamlipa mtu sawa na matendo yake. Wala usiseme mimi niko sawa, achana nayo hayo. Wewe fanya kitu unachotakiwa kufanya. Kama uko kusema kuwa niko sawa ndo kuna ni kitu chenye Mungu amekuagiza ufanye, fanya hivyo. Lakini sio ufanye hivyo ili kuaminisha mtu. Nakwambia hivi, mtu utayemwaminisha kuwa wewe uko sawa, Nakwambia hawezi kuokoka. Hivyo kama tu wokovu tunataka tuudhihirishe, au wewe ni mtumishi, achana na majina makubwa, achana nayo, achana na namna za kutaka kuonesha wewe uko juu, achana navyo, achana navyo. Yani zile staili za kuishi, yani mimi, yani hutaki kuonekana uko chini, nakwambia hivyo. Haki haiko hivyo. Haki itakupata sawa na jinsi ambavyo umefanya. Amen.